Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA Kanda Mashariki imeteketeza shehena ya dawa na vifaa tiba zisizofaa kwa matumizi ya binadamu. Akizungumza wakati wa zoezi la utekelezaji wa dawa hizo wilayani Kisarawe, meneja wa mamlaka hiyo Kanda Mashariki Angelo Malifa amesema kwamba bidhaa hizo zilikutwa zikiwa hazina usajili wa TMDA huku zingine zikiwa zimeisha muda wa matumizi, hivyo kuwataka wafanyabiashara na wadau wa afya kusimamia sheria na kanuni na taratibu kwa ustawi wa afya za wananchi.
Angelo Malifa ni mkaguzi wa kanda ya Mashariki, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Leo hii tuko katika kituo hiki cha Tindwa Kisarawe ambapo tunafanya zoezi la kuteketeza bidhaa za dawa na vifaa tiba ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa hizi tumezikamata katika kaguzi zetu mbalimbali na operation maalum ambapo tulibaini uwepo wa dawa ambazo zilikuwa na ubora duni, baadhi zikiwa zimeisha muda wa matumizi na zingine zikiwa hazijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Sasa bidhaa hizi ziko za aina mbili hapa. Tuna bidhaa za dawa na bidhaa za vifaa tiba, ambapo bidhaa za kwa ujumla wake ni milioni 56 na mchanganuo wa bidhaa za dawa ni milioni 39 na bidhaa za vifaa tiba ni milioni 17. Sasa tunawataka wananchi pamoja na wadau wa bidhaa wanaojihusisha na biashara za dawa na vifaa tiba tuendelee kuzingatia sheria ya dawa na vifaa tiba ili kila mmoja aweze kusaidia jamii yetu kuwa salama. Unapokuwa unauza dawa ambazo zimesajiliwa, unaokoa maisha ya wengi, afya za watumiaji zitakuwa ni salama zaidi, kwani bidhaa ambazo zimesajiliwa tunakuwa tumeshazifanyia mchakato wa kuziangalia ubora wake katika maabara yetu. Pia tunakuwa tumepitia katika ukaguzi wa kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa hizi na tunajiridhisha kwamba bidhaa hizi ni salama, ni fanisi na ni bora kwa matumizi. Hivyo tunakuwa tunazipatia usajili ili ziingie katika soko letu. Bidhaa ambazo zinakuwa zina ubora duni pia tunakuwa tukiziondoa katika soko kwa kuzingatia taratibu za Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, na pamoja na bidhaa ambazo zimekuwa zikiisha muda wa matumizi, tunapozikuta katika duka ambalo bado inaendelea kuziuza, tumekuwa tukichukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kuziondoa na kuwatoza faini. Wafanyabiashara wote na wananchi wote ambao ni wadau wa bidhaa hizi za biashara ya dawa na vifaa tiba waendelee kuzingatia sheria ya dawa na vifaa tiba, kwani hatutasita kuchukua hatua pale ambapo tutaona kuna ukiukwaji au uvunjwaji wa sheria ya inayosimamia ubora na usalama wa dawa na vifaa tiba hapa nchini kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Katika hilo tumejaribu kuongeza zile kaguzi ambazo tumekuwa tukifanya, kwa tumeongeza kidogo ile idadi ya hizo kaguzi. Pia katika mipaka tumejaribu kuongeza wakaguzi katika kila mipaka ambao ni rasmi katika nchi hii. Kwa hiyo tuna wakaguzi katika bandari yetu ya Dar es Salaam, katika mipaka ya Namanga, Horohoro, Tunduma, Mtukula, kote huko tumeweka wakaguzi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ambao jukumu lao kubwa pale ni kuangalia bidhaa za dawa na vifaa tiba zinazoingia zimekidhi vigezo vya ubora na usalama.
Sisi kama Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira tunaahidi kutoa ushirikiano kwa TMDA kuhakikisha kwamba pale ambapo zitakapopatikana dawa hizi zinateketezwa kwa kufuata sheria na taratibu za usimamizi wa mazingira.